صدق الله العلي العظيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذابك. أما بعد، Inshallah tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'an, tuko Suratu Al-Imran, tumefikia aya ya 57, ya aya 57. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema wa amma alladhina amanu, na ama wale walioamini. Wa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya mazuri mema, fayuwaffihim, basi atawalipa sawasawa bila kudhulumu. Fayuwaffihim, basi Allah atawalipa yeye Mwenyezi Mungu sawasawa, atawalipa sawasawa watu hao ujurahum, malipo yao au ujira wao. Fayuwaffihim ujurahum, basi atawalipa sawasawa ujira wao. Ai yani wa amma almu'minuna, shehe anasema ama waumini, fayutihim, Allah atawapa, Mwenyezi Mungu basi atawapa jazaa a'malihim, atawapa malipo ya amali zao saliha njema, kamilatan ghaira manqusatin, kamili watalipwa amali zao pasi na kupunguziwa. Ndio ile ndio kusema fayuwafihi, sababu wafa yuwafi, kulipa kitu kikaeka sawa sawa. Ndio cha wafa yuwafi, kulipa lakini ikawa sawa sawa. Kwa hiyo Allah atawalipa sawa sawa, kamilatan ghaira manqusat. Wallahu, Mwenyezi Mungu, la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kudhulumu. Allah hawapendi watu kufanya dhulma. Dhulma aina yote, dhulma ya kudhulumu, kwanza kudhulumu watu wenyewe, kuabudia sio kwa Allah ni dhulma, na dhulma ya kumdhulumu jambo la pili, haki zake hizi, yote ni jumla ya dhulma. Lakini Mwenyezi Mungu kwa ufupi, wallahu la yuhibbu dhalimin. Shekhe anasema ai la yuhibbu man kana dhalima, Mwenyezi Mungu hampendi atakayekuwa mwenye kudhulumu. Fakaifa yadhlimu ibadahu, sababu ndio akaona aishereheshe hivyo, ndio maana akaona vipi atadhulumu waja wake mwenyewe. Mwenyezi Mungu hapendi dhulma, ndio maana vipi atadhulumu waja wake? Allah hadhulumu, atawalipa. Ndio maana akasema fayuwafihi, basi atawalipa sawa sawa. Fayuwafihim, atawalipa sawa sawa. Kwa hiyo baadaye aya inayofuata Allah akasema dhalika natluhu alaika, dhalika hiyo au hayo ndio natluhu, tunakusomea Muhammad, alaika juu yako, yani hayo yepi ndio hizo habari tunazokupa mbalimbali tunakusomea. Dhalika hizo.
Au dhalika hayo natluhu, tunasomea, tunasoma hayo, tunakusomea sisi, alaika, juu yako. Sherehe ai hadhihi al-anba'u, hizi habari, allati, ambazo, nakusuha, tunazokusimulia, Muhammad, alaika, juu yako ya Muhammad, hizi ni habari ambazo tunakusimulia. Kwa hivyo dhalika, hizi habari hizi, nakusuhu alaika, natluhu alaika. Kwa hivyo tunaitafsiri kwa ismu ishara karibu, dhalika hizi, ilikuwa asili yake dhalika zile au hizo, lakini tena inatumika dhalika hizi tunazokusomea Muhammad, hizi kwenye Qur'an tunazokusomea hizi, natluhu ambazo tunazokusomea sisi, alaika juu yako, hizi tunazokusomea juu yako. Ai hadhihi al-anba'u, hii sherehe tunasherehesha, yani hizi habari allati nakusuha alaika ya Muhammad, tunazokusimulia juu yako Muhammad. Kwa hivyo nafikiri ilifanyika dhalika natluhu, dhalika natluhu, basi hizi au haya ndio tunakusomea juu yako. Kama dhalika kitabu, tumia hiki ni kitabu, tumia kwa dhalika, lakini tumika maana ismu ishara karibu, japo dhalika asili yake ni ismu ishara ya mbali. Lakini Qur'an na lugha ya Kiarabu katika hali hii na hususan Qur'an. Kwa hiyo dhalika natluhu, kwa hivyo haya au hii habari tunakusomea alaika juu yako, au haya tunakusomea juu yako, naweza kutafsiri kwa jambo haya tunakusomea juu yako. Min alayat, tunakusomea aya Muhammad, tunakusomea min alayat, tunakusomea aya hizi, tunakusudia ndio Qur'an, aya ambazo zimo ndani ya Qur'an, tunakusomea aya ambazo ndani ya Qur'an, hizi aya tunakusomea min alayati, katika aya, wa dhikri alhakim, na ukumbusho wenye hikma. Ndio wa dhikri na rejea tena ile wa dhikri, hii ni aya zimo ndani ya Qur'an, alafu asema wa dhikri, na ukumbusho wa yani kusudiwa hii Qur'an, tunakusomea wa dhikri, hii Qur'an inayoitwa jina la dhikri, ukumbusho, katika majina yake Qur'an moja dhikri, ndio tunakusomea wa dhikri na ukumbusho, yani ndio hii Qur'an ambayo al-hakim, yenye hikma hali ya juu, Qur'an ambayo ina hikma. Wa dhikri al-hakim, ay min ayati al-Qur'an, kama yani tunakusomea katika aya Qur'an al-Karim tukufu al-muhkam, zile zinazoweka wazi wazi, aya zake ambazo al-muhkam ziko wazi wazi. Alladhi, Qur'ani ambayo la yatihi al-batilu, shirki, Qur'ani ambayo haijiwi na batili yote, min baini yadayhi, mbele yake Qur'ani, wala min khalfihi, wala nyuma, mbele kunakokwenda mpaka dunia itamaliza, Qur'ani haijiwi na batili, wala min khalfihi, toka ilipotoka Qur'ani nyuma yake haina batili, haijafikiwa na batili yoyote. La yatihi al-batil min baini yadayhi wala min khalfihi wala nyuma yake. Ikaja ikabatilisha na ikaja batili kusema hamna Qur'ani ila kinyume, na hapa Qur'ani iko hivi, Qur'ani inasema hivi, mbona hapa iko hivi. Ikajua na kitu ambacho batili ni kubatilisha bila kuonyesha si haki. Qur'ani ila ikenda utagundua Qur'ani kumbe inakuwa hivi, kumbe Qur'ani ishazungumza, kumbe Qur'ani ishazungumza. Haijiliwi na batili, jambo lilokuwa haliko kwenye haki kutoka kwenye Qur'ani halijiliwi. Hata ukililazimisha kuliingiza aliingii ndani ya Qur'ani jambo ambalo ni batili, litaingia kila lilokuwa la haki ndio litaingia ndani ya Qur'ani. Baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuata akasema, inna mathala Isa. Mwenyezi Mungu akasema hakika mfano wa Isa, Nabii Isa. Inna mathala Isa, hakika mfano wa Isa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu huyo Isa, kamathali Adam, Isa mfano wake kama mfano wa kama Adam. Maana kama ukimstaajabia Isa, basi mstaajabia hata Nabii Adam pia mstaajabie, usimstaajabie Isa tu, kwa sababu Wa Kinasara hawa wanatoka katika Najran, katika mji wa Najrani hawa walipowasili wageni hawa Kinasara, yani Wakristo hawa, wakati wa Mtume sallallahu alaihi waliwasili, walikuja wajadalu, wakaleta mjadala, wakawanaleta majadiliano wa Rasulullah na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi amri Isa, wakaja kuja na Mtume katika jambo la Isa, wanatoa mjadala. Mtume alikuwa anakaribisha, mtu akienda akifa kwambia kwamba ondoka wewe ni zako. Mtume alikuwa anasikiliza kama hoja mpe na atakwambia, ndio Mtume alivyokuwa. Kwa hivyo wale wakaenda wakaleta mjadala kuhusu jambo la Isa. Qalu, wakasema lirasuli, kumwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma laka tashtumu sahibana, kwa nini unakuwa wewe unamponda huyu sahibana, mwenzetu huyu Isa, yani huyu mtu wetu, sahibana, huyu mtu wetu, anakusudia ndio Isa, wamuita sahibana tu, huyu mtu wetu, mbona unamponda wewe, unakuwa unamtusi tusi kumbuki kusema maneno mabaya kwa Isa, na wale ndio washamshutumu hilo kwamba wewe unamwambia Isa maneno mabaya. Mtume sallallahu alaihi alikuwa na hikma na Mwenyezi Mungu kamjalia elimu, kusema ndio hivyo. Alipoambiwa vile, qala, Mtume akasema wama aqulu, kani nasema nini? Maana usiruke kwamba mtu amlaumu, unaweza kusema kwa sababu nasema hivi, ina taswira kutoka hiyo. Ya Mtume anatafuta hao wameniambia mimi na mtusi Nabii Isa. Mtume akauliza wama aqulu, kani nasema nini? Hata mnaambia Isa na mtusi, nini ninachosema? Qalu, wakasema taqulu, unasema innahu abdun, kwamba Isa ni mja, hutaki kusema Mungu wewe. Kumbe wamekuja hapo wanaambia Mtume, Mtume akubali tu, ati Mtume sasa ajua ule mtu mwenzangu kama mimi, sasa sema Mungu vipi? Na wao wakamlamu hilo, kumbe wakaambia wewe innahu inna, kwamba wewe taqulu, unasema innahu abdun, yule ni mja. Qala, Mtume akasema ajal, ndio, hajakataa
Hilo nasema kama Isa ni mja,
hilo, ajal ndio, innahu abdullahi wa rasuluhu, huyo ni mja Mwenyezi Mungu na mjumbe wake huyo mtume. Wa kalimatuhu, na neno lake Allah, huyo Isa ni neno la Allah. Alqaha, neno hilo kalitupa Allah, ila al-adra al-batuli, kwenye huyo mwanamke ambaye mcha Mungu mtawa,
Nabii na mama yake Maryam,
mama Isa, Bibi Maryam anaitwa al-Adra kamtupia mwanamke aliyekuwa mwema, anajipwekesha kwa Allah, nyenyekevu, afanye uchafu, ndio Mwenyezi Mungu kamtupia neno hilo.
Al-Batuli,
Lakini huyu ni mja.
faghadhibu, wale Wakristo wakakasirika kwa Mtume bado hajafurahisha, sababu yeye ankataa, anasema si Mungu wala nabii, wakakasirika.
Faghadhibu, wakadhibika, waqalu, wakasema hal raaita insana, je, umemuona mtu qattu, ushaikumuona mtu we Muhammad min ghairi abin, basi na baba.
Tunakuuliza,
Ushaikumuona mtu ya hana basi na baba? Hata wewe unasema kwamba huyu Isa unasema ni mja. Sasa ushaikumuona mtu hana baba? Fa in kunta sadikan, ikiwa wewe Muhammad ni mkweli, fa arina mithlahu,
tuonyeshe mfano wake Isa, tuonyeshe mfano wa Isa, tutakubali si kama Isa si Mungu, tuonyeshe
mtu ambaye katika ulimwengu kaja kama Isa.
Allah ndo akateremsha aya hii, alafu akawajibu. Mwenyezi Mungu anateremsha aya sasa wajibu hivi, huyo Isa mfano wake si kama huyu tu, tena huu mkubwa zaidi. Wanachona sema huu mfano wa huyu mwingine ni mkubwa zaidi kuliko Isa.
Kuliko Isa.
Kwa maana alikuwa amejisahau kwamba katika binadamu yupo mwingine kuliko Isa, vile alivyokuja ulimwenguni kuliko Isa.
Isa angalau yeye mama anaye, Isa mama anaye, huyu mwingine.
Kwa hivyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna mathala Isa, ndio katika aya hii, waambie hakika mfano wa Isa, kwamba waambie mfano wa kama Isa, waambie Mfano wa Isa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, kama thali Adam, kama Adam. Unaona Adam hana baba hana mama. Isa mama angalau naye, huyu hana baba hana mama. Sasa huyu mtampa babake na nne, huyu atakuwa na nne Mungu. Kwa hivyo wakaja Mtume akaambia hivyo akaganda, sasa ndio sisi tumejisahau, kumbe yupo mfano Muhammad, kumbe Adam, lakini Adam hawamtaki.
Adam hawamtaki wao. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Kwa hiyo kila mfano Allah kaujalia huko, kila mfano kaujalia huko. Adam hana yoyote, yupo Allah kamleta vile vile, na wala si mwanawe, ni mja vile vile, ni mtume yule. Mbona vile vile ni mtume lakini hana baba hana mama. Nabii Isa naye ni mtume, yeye ana mama yeye baba tu hana, ndio itakuwa kubwa hilo.
Kwa hivyo inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Tuje kwenye sherehe,
Ai inna sha'na Isa, hakika jambo la Isa, sha'ni yake ni sha'ni ile utukufu, sha'ni ya Isa, idh khalaqahu bila abin, pale alipoumbwa pasi na baba, wa huwa fi babi gharib, na huo ni katika mlango mgeni huo, mlango mgeni huo, maana si kawaida kwamba mtu akawa hana baba, ni katika mlango uliokuwa mgeni unaitwa babi gharib. Kashani Adam, vile vile sasa na jambo la Nabii Adam. Isa yeye kama mfano jambo la Adam, khalaqahu min turabin.
Mwenyezi Mungu Adam kamuumba min turabi, kamuumba kwa mchanga, ndio kama itwa mwanzo, kaumbwa kwa mchanga.
Thumma qala lahu, kisha Allah akasema kumwambia kun, kuwa, fayakun,
Adam akawa. Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa, akawa. Sasa Adam babake nani? Naye kaumbwa mchanga, kwa mchanga. Allah akamwambia kuwa, akawa Adam, baba yetu yule pale ambaye Isa ikatokana na baba huyo, Isa kutokana na huyo Adam, kizazi cha Adam. Ta utasemaje yule we Mungu Adam, useme Adam useme nini?
Kwa maana wote ni mitume hawa, Mungu ndio yule mmoja tu ndio kaumba wote hao. Ai khalaqa Adam, Mwenyezi Mungu ameumba Adam. Sherehe khalaqa Adama, Allah amemuumba Adama min ghairi abin wala ummin,
min ghairi abin wala ummin. Adam hana baba
wala hana mama. Thumma qala lahu kun, kisha akaambia kuwa, fakana, basi akawa Adamu akawa. Falaisa amru Isa, basi halikuwa jambo la Isa biajaba, kwamba ndio maajabu zaidi min amri Adam,
kuliko jambo la Adam. Isa ndio ajabu na Adam ndio ajabu zaidi, na hakufanywa Mungu. Adam ndio ajabu zaidi, yeye kaja kimaajabu zaidi kuliko Isa.
Alhaqu min rabbika, Allah kuna maliza kusema haki Muhammad toka kwa Mola wako tu. Kwa hiyo Allah mshaweka wazi, Mwenyezi Mungu shazungumza Isa yuko vipi, kwamba ni mja, na kama Isa mfano wake ni kama Adam, hiyo ni haki kutoka kwa Mola wako Muhammad. Fala takun, basi usiwe Muhammad. Lakini kusudiwa tena murad na kusudiwa wengine wanaambiwa, lakini khitabu anaambiwa mtume, lakini inakusudiwa mkusudio, wanaambiwa sisi, watu wengine wanaambiwa fala takun, basi usiwe minal mumtarina, minal mumtarin, usiwe katika wenye kutia shaka, minal mumtarina, katika wenye shaka, usiwe katika wenye shaka. Tunaambiwa sisi, mtume alikuwa hana shaka. Sherehe anasema hadha huwa alqaulu alhaqu, hii ndio kauli ya haki fi Isa, kuhusu Isa. Fala takun, basi usiwe Muhammadi minashakina, usiwe katika wenye shaka. Minashakina au sema mumtarina. Allah mbele anasema faman hajaka, basi na yoyote atakayeleta hoja kwako sasa, fihi, ndani ya Isa, akaleta hoja bado akasikia sema Isa hivi, Isa hivi, Allah Isa min ba'di, kutokana baada ma kile ambacho jaaka kilicho kujia kishakujia min alilmi, elimu ndio hiyo. Allah kishaweka wazi Qur'ani, kishaweka maneno, yeye ndio mwamuzi kwamba Isa yuko vipi. Kwa hivyo tena tukaileta hoja kwako, lakini kabla ya kumalizia tuje sherehe. Ai wa man jadalaka wahajaka, ai jadalaka, atakayeleta mjadala na wewe fi amri Isa, katika jambo la Isa, baada ma udhiha laka alhaqu, baada kwamba ishawekwa wazi juu kwako wewe haki ishabainika, wastabana, na haki ishabainika. Fakul, Muhammad sema hivi, atakayepinga yote akasema Isa Mungu, na wakati Isa ni mja, sababu alikujia akamwambia Muhammad Isa nani, wakaambia abdun, wao wakasema wakasirika. Sasa na washapa somo hili kwamba Isa Adamu, mfano si huo tena, kwani mnakuwa mnashughulika na Isa, mbona Adamu huyo? Kwa hivyo yoyote atakayeleta mjadala, fakul, sema. Akitoka Mtume wa hai anaambiwa hivyo, sema. Muhammad alipata kuambiwa hivi, ndio aya hii hapa, aliambiwa sema, na Mtume akasema kweli. Alipoambiwa sema, Mtume akifanya kazi ya hii kaisema kweli. Aliambiwa fakul, basi sema, taalau, nyinyi Wakristo mnaosema hivyo njooni, waite. Na Mtume akawaita Wakristo, akaagiza Wakristo wote waende kwa Mtume. Sasa Mtume aliyefanya action nini hiyo ilikuja, kuna hali hiyo kitarehe. Mtume aliwaita, sababu kishaambiwa fakul, Mtume lazima atekeleze amri, sema. Alafu taalau, sema uambie nyinyi Wakristo nyote, Wakristo njooni, nyinyi mnaosema Isa Mungu, njooni nyote. Wenyewe wakapelekwa habari wakati Mtume yu hai, habari zikapelekwa Wakristo, Manaswara mnaitwa kwa Muhammad, mkafanya nini? Kila tuenda kwenye haya mtaona wale wataambiwa nini wafanye, lakini wale ambao wote taala njoo nad'u, alafu tuwaite abnaana, watoto wetu. Kila mtu anayote aje nao, mtu yote atakayekuja huko kama Mkristo aje na watoto wake. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda anachukua nao kina Hasna wote anachukua mpaka jukuu anachukua. Kwa hivyo mkija tuwaite sote, kila mmoja nadu abnaana. Tukija hapa, mkija kwangu nyote, tuwe tumewachukua nini, tuwaite na watoto wetu. Na Mtume na action nyingi za mwanamini mwanamke kafanya hivyo, tuwachukua watoto wetu, akachukua pia wana uchungu wake, watoto na uchungu, chukua na wanao wote. Mnaosema Isa Mungu, mimi nasema Isa si Mungu, njooni mchukue na watoto wenu, na watoto wenu tuchukue sisi watoto wetu, mimi nitachukua Muhammad wanangu, na nyinyi mchukue wa abnaakum, na nyinyi mchukue watoto wenu. Wanisaana, wake zetu. Onyesha kwamba kashirikisha mpaka Waislamu wengine kama ataingia na wao Waislamu wataingia, wacha waingie uwanja ule hasa Mtume sasa ndio yeye mwenyewe uwanja wake huo, ataingia yeye wa mwanzo, Waislamu wakimfuata si makosa. Ndio maana akasema wanisaana, watu tunachukua wake zetu, na nyie mkija vile vile msisahau, baada ya kuwachukua watoto mwachukue wanisaa akum, mwachukue wake zenu, wake zenu mwachukue. Wa anfusana, na sisi wenyewe nafsi zetu tutakuja. Mimi kama nitaleta alafu mimi nitaondoka Muhammad, mimi nitakuwepo kwenye kiwanja, katika viwanja vile kama Mnazi Mmoja, na yeye atakuwepo Mtume. Hali ilikuwa nzito hiyo wakati Mtume sasa ikafanyika hiyo jamani, kitarehe unajua kama ilifanyika hiyo na Mtume kawaita. Kwa hivyo wa anfusana, na sisi tutakuja nafsi zetu, lakini na nyinyi muhakikishe wa anfusakum, na nyinyi mtakuja nafsi zenu, na nyinyi mje nyote wazazi, na nyinyi mje wazee mnaosema Isa Mungu, nyote mje katika uwanja.
Vile vile aitena abnaahu, awaite wanawe.
Sherehe tuje, kabla haijaendelea tuje sherehe. Anasema halumu, ai yani halumu, njoni, ndio taalau, yani halumu, njoni, najtamiu, tukushanyike, wayadu aite kullu minna, kila mmoja katika sisi, wa minkum, na katika nyinyi vile vile, aite nani? Abnaahu, Yake mwenyewe mtu aje ila almubahalati,
Aje katika kuja kudhihirisha laana, ndio almubahala.
Mubahala, kudhihirisha laana, kudhihirisha nikasema naitwa mubahala. Kaja pale nasema laana, lakini niseme ikiwa mimi Isa si Mungu, laana zinishukie.
Na yeye Mtume aseme naitwa mubahala. Ni kwa nzito kweli. Mtume naye akaenda uwanjani akasema, ikiwa mimi ninasema kama Isa kwamba si Mungu, yeye ni mja, kwamba Isa ni mja si Mungu, mimi nasema Isa si Mungu ni mja, laana za Allah zimfike. Na Wakristo wote na watoto wao waje waseme, na sisi tunasema Isa kama atakuwa sio Mungu Isa, sisi tunasema Isa Mungu, kama si Mungu huyu Isa, basi na sisi kama Isa ni Mungu, kama Isa ni Mungu basi kama sio Mungu basi sisi laana zitufike. Yale kama sio Mungu huyo, kwa maana wao ndio wanasema ni Mungu, sio kama sie. Kwa ufupi, kila mmoja aseme atetee upande wake, lakini laana zishuke. Ikiwa wewe maneno yako ya uongo, laana zikushukie wewe. Ikiwa huyo anasema uongo, laana zishukie wewe, lakini wewe live. Na Allah ameshakariri kwamba Muhammad nenda meko live.
Leo atajua kama nipo sipo kwa ulimwengu.
Tokezea hiyo. Itokezea hiyo mambo na Wakristo wakapata habari mambo mengi. Mtume anasubiri kisha na wanawe kisha kariri sema na wewe mwende uwanjani,
yeye ataapa na nyinyi mtaapa, lakini wafanyie laana. Ndio hiyo thumma nabtahi, ndio ile ila almubahala, mkajalie laana nani zimshukie, ndio mubahala. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, lamma nazalat hadhihi alaya,
katika sahihi Muslim imekuja kwamba iliposhuka aya hii, daa Rasulullah, watu kusema Mtume aliwaita Fatimata, alimuita Fatma kwamba Fatma na wewe baba leo nenda uwanjani. Leo Fatma, leo kuna mambo makubwa kwamba laana mtu kalanika hapo hapo, kuangamia, kuuzwa nani hapo hapo, kama sisi au wao. Leo Mtume ni uwanjani, alafu Mtume laana zimpate, na wanajua na Kristo bwana Mtume katika haki.
Kwa hivyo alimwambia Fatma wa Hasana wa Husaina, Mtume wewe katika watoto pia anasema hata wajukuu ndio watoto wao, na wale kwa chukua mpaka jukuu zao, sababu mjukuu ni mwanao
kidini, mjukuu wako ni mwanao. Ndio maana akaambia Hasani, Husaini, vaeni na nyinyi twendeni uwanjani.
Faqala, Mtume akasema, Allahumma mola haulai ahli,
hawa watu wangu. Mtume akasema, ya Rabbi, mimi watu wangu hawa wameniambia nifanye hivyo, na mimi ya Rabbi watu wangu nishaika mimi watu wangu hawa hapa ya Rabbi.
Thumma nabtahil, kisha ikaja aya ikaendelea kwamba kisha tena hapo nabtahil, tukifika uwanjani Mtume anaambia leo Wakristo na wao watakuja pale, kisha tuombe dua za unyenyekevu, tuombe dua za unyenyekevu, ndio nabtahil, tuombe dua za unyenyekevu, kwa unyenyekevu tuombe. Fanajalu, tujalie dua hizo tunazilenga kujalia laanatullahi, tujalie laana za Mwenyezi Mungu. Fanajalu la'natallahi, kwamba tujalie kwamba hiyo ni laana za Allah ala alkadhibina,
juu ya waongo.
Atakisema uongo kalaanika. Sasa hapa sijui uwanjani
atafanya nini katika uwanja. Mimi niko tayari kama mimi nasema uongo Isa, mnasema mimi Isa ni mja, nyie mnasema Isa ni Mungu. Tendeni uwanjani kwa Mungu. Mungu mwenyewe tumwambie, ya Rabbi, mimi nasema Isa Mungu, kama hivi sivyo nishushe laana.
Na Muhammad aseme, ya Rabbi, mimi nasema Isa ni mja, kama sivyo nishushie mimi laana na watu wangu. Na nyie mseme hivyo hivyo, twendeni uwanjani. Ai natadarrau, maana nabtahil, maana natadarrau, tunyenyekea. Sasa dua ambazo tuweke unyenyekevu ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Fanaqulu, tuseme Allahumma la'an al-kadhiba,
dua yenyewe waseme Allahumma la'an al-kadhiba, Mola mlani muongo leo. Laana sio kuzua, laana sio kufanya nini,
Mola mlani kwa muongo
minna, katika sisi tuko katika uwanja huu
kwa muongo, ya Rabbi.
Fi sha'ni Isa, kuhusu jambo la Isa.
Tunajadiliana kuhusu Isa
Alikuwa mwongo, ya Rabbi mlani kuhusu Nabii Isa. Falamma daahum, alipowaita ila almubahala, kwenye kutakiana laana, imtanau,
wakajizuia. Wakristo wakaambizana, akaambia sijakenda mtu ataangamia,
ataangamia. Muhammad yuko serious, ataangamia mtu, sisi tunasema uongo, asije mtu.
Wangekuwa kweli singenda pale uwanjani, wangeenda pale wakafanya ari, hata kwa ari hawakuweza. Ile ari wangeifanya ari tu, Mzungu alikuwa na ari pale, angepeleka pale.
Mwenyezi Mungu anchaziwa mtume wake kipenzi kulikenda pale, na Allah ndio amemwagiza fanya hivyo. Kwanza ingerudi mtu pale uwanjani, ingerudi mtu pale, baki mtu pale, alafu na watoto wote na maji, watoto wake wote wachukuliwe pale, wake watoto.
Wakajizuia Kristo wakaenda, wakaambizana, sasa kila mtu jamani, tizama kila mtu akitembea kwake.
Yule Muhammad kisha karibu nasikia na wanawe kishachukua, asende mtu. Sasa hivi inadhihirisha dini ya haki.
Wakristo walikiri siku hiyo
Dini ya haki, Muhammad yuko katika haki,
na ingelikuwa hayuko katika haki tungeenda uwanjani, lakini sisi tumegoma kwenda. Huyu kwenye haki, huyu tunampinga tu,
huyu kwenye haki utaangamia sie.
Allah tukamwangamiza mchana, sijui atatufanya nini pale uwanjani.
Kwa wakaogopa, imtana, wakajizuia. Wakabilu biljizya, wakakubali kutoa kodi. Sasa basi tuko chini, sisi tutakaa hivyo na dini yetu, sisi tutatoa kodi, tutatoa kodi sisi za kulipia, tutatoa kodi. Maana watakuwa mateka ya Waislamu, watakuwa chini ya Uislamu, watakuwa ahlu dhimma, watakuwa watiifu, watu wapiga Uislamu watu nini, na kodi watatoa kodi. Lakini kwenda pale, unakwenda pale uwanjani, hilo hawalitaki wao, wanasema wamekubali biljizya, kodi. An Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, annahu, kwamba hakika Ibn Abbas qala, amesema lau kharaja alladhina, lau wangelitoka wale ambao yubahinuna, wanataka kwenda kule kuleta laana Rasulullah, kwa Bwana Mtume sallama. Ibn Abbas anasema la raja'u, wallahi wangelirejea, la yajiduna ahlan wala mala, wasingekuta watu wala mali, singekuwa chochote wakirejea. Kwa maana kwa ufupi, marejeo yao mwisho wao wasingelikuwepo watu, wangeangamia wote. Qala Abu Hayyan, akasema Abu Hayyan, wa fi tarki nasara, anasema katika kuacha hawa Wakristo manasara, almulaana bila almubahala, katika kuacha jambo la kulaaniana pale mtu zimpate mtu laana, anasema vile kuacha wasiende la liilmihi, kwamba wallahi ni kule kujua kwao, bisidikihi, kwamba ukweli wa mtume, shahidun adhim, imekuwa huo ni ushahidi mkubwa, ala sihhati nubuwatihi,
ilikuwa ni ushahidi kwamba imesihi utume wake wa Muhammad ni mtume wa kweli.
Hapo kila mwisho leo mwisho
Kwanza kupiga aya tatu na hadithi mpya muda kama muda huu.
Tutaangalia ya pili, anasema tumemaliza kwa uzuri. Thumma qala taala, kisha Allah akasema, inna hadha, hakika ya haya tunakueleza Muhammadi, lahu alqasasul haqq,
wallahi ni visa, qasas ni visa vya haki. Hii ni mikasa, sema mikasa hii ya haki
imeongezea Muhammad anakusimulia haya ni katika alqasasul haqq, ni visa vya haki hivi. Ay hadha alladhi qasasnahu, tunakusimulia hayo Muhammad fi sha'ni Isa, kusema jambo la Isa vipi alivyo, huwa alhaq, hii ni haki, alladhi ambayo la shaka fihi, haina shaka ndani yake. Wama min ilahi, hapana mwabudu mwingine illa Allah.
Allah sema hakuna
mwabudu mwingine mwenye ardhi isipokuwa Allah tu ndio mwenye kuabudiwa. Ay la yujadu, yani hatapatikana ilahu mwabudiwa ghairu Allah, asikuwa Allah. Wa fi ndani yake raddu, aya hii inawarudi ala nasara, juu ya Wakristo, fi Kauli yao bitathlithi, kauli yao ya utatu, waharibifu yake. Ai in a'radu, yani in a'radu, wakipuuza anil iqrari, na kule kukiri, bitauhidi, kwa kumpwekesha Allah kama ni mmoja, fa innahum mufsiduna, wa mafisadi, wanafanya ufisadi, uharibifu. Wallahu alimu, Mwenyezi Mungu mwenye kujua, bihim, kwa wao, wasayujazihim, basi atawalipa, ala dhalika sharra aljaza,
Atawalipa juu ya hilo sharra jaza, atalipa malipo kama mabaya.
mabaya. Mimi kwanza, inshallah tutarejea tena. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma alladhina amanu, ama walioamini, wa amilu salihati, wakafanya mema, fayuwaffihim, basi atawalipa hao Mwenyezi Mungu ujurahum, malipo yao. Wallahu, Mwenyezi Mungu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Dhalika, hilo, ay hayo, natluhu, tunakusomea hayo, tunayasoma hayo, alaika, juu yako, min alayati, miongoni mwa aya tunakusomea, wadhikri, na ukumbusho huu Qur'ani, walhakim,
Dhikri yenyewe ya Qur'ani yenye hikma kabisa.
Inna mathala Isa, hakika mfano wa Isa, inda Allahi, mbele ya Allah, kamathali Adam, kama mfano wa Adam. Khalaqahu, kwa sababu ya Adam ameumba, min turabi, Adam ameumba kutokana na udongo. Thumma qala lahu, kisha Allah akasema kumwambia huyo Adam, kumwambia kun, kuwa, fayakun, basi akawa. Alhaqu min rabbika, haki itoka kwa Mola wako Muhammad, ndio kwenye haki. Fala takunanna, basi usiwe, fala takun, basi usiwe, minal mumtarin.
Alafu Muhammad usiwe katika wenye nini?
Wenye shaka, minal mumtarina. Faman hajjaka, basi na yule atakayeleta hoja, atakayeleta mjadala. Faman hajjaka, yule atakayeleta hoja, fa fihi, ndani yake, yani kuhusu nani? Isa. Fihi walhamu kwa Isa, fi Isa, kuhusu Isa. Min ba'di ma tabayyin, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, kutokana baada ya kwamba ishakuja wewe Muhammad katika elimu, ujuzi wa kujua. Fakul, basi waambie,
Bado tunaendelea kusema Isa Mungu, waambie hivi, taalau, nyinyi mnaosema Isa Mungu nyote njooni, nadu, tuwaite, abnaana, sisi tutaita watoto wetu, wa abnaakum, na pia tuwaite sisi vile tuwaite na nyinyi wana watoto wenu vile mwaite, wa nisaana, wake zetu sisi tutawaita, wa nisaakum, na nyinyi wake zenu, wa anfusana wa anfusakum, vile nafsi zetu sisi tutakuja yetu na nyie mje nafsi zenu mje wenyewe. Thumma nabtahil, kisha tuombe dua za unyenyekevu. Ya Rab, kila mtu ana mkono, ya Rab, kama kulia mtu alia, na Mtume angeingiza chochote siku hiyo, Mtume angelia, ingekuwa kenda pale, Mtume angelia siku hiyo, kwa sababu anajua watu wanaangamia, na akatafanyaje? Angelia siku hiyo, ya Rabbi, angelia. Ndio Allah ingezidi ghadhab, Mwenyezi Mungu asema mpaka mtume wangu analia huyu. Sasa nini kingetokea nini pale? Lakini hawakwenda, ndio salama yao, wamechomoa sio, hawakwenda.
Kwa hivyo akaambia watu waite wote hao, alafu thumma nabtahil, kisha tuombe dua za unyenyekevu. Fanajalu, tujalie ziwa zetu kwamba laanatallahi ala alkadhibina,
Laana za Mwenyezi Mungu ziwafikie, ziwashikie juu ya wale alkadhibina. Nani hao? Waongo.
Sasa Mtume kajamini, kwa Mungu mimi nitakushikia mimi, ikiwa waongo nyie nitakushikia nyie, njooni wanjani.
Akasema yule si mwongo, Muhammad si mwongo.
La huwa al-azizu, ni mwenye nguvu. Allah ni mwenye nguvu na Mwenyezi Mungu Al-Hakim, Allah mwenye hikma. Mwenyezi Mungu kuomba dua za unyenyekevu pahali za ukweli anakubalia. Hata sisi ikitokezea pahali na mtihani, jambo zito, dua za ukweli ukiomba Mwenyezi Mungu anakubalia, anakuondoshea. Kama Hasan Basri, kuna mwanachuoni mkubwa anaitwa Hasan Basri, wanachuoni wa tabiina, kawai masahaba, wanachuoni waliowahi masahaba, walioishi nao, walioishi na masahaba. Mmoja huyo Al-Hasan Basri, huyu aliitwa akauliwe, tangu anaenda kuchukuliwa akauliwe, lakini mwenyewe njiani anakaribua dua yake, akaingia ndani sehemu ya kutakiwa, sehemu ile ya jumba la waheshimiwa, watakumua, kakaribishwa yule atakumua Hajaji, naona akamkaribisha sasa, akaambia Hasan Basri, kiti chako hichi hapa, mimi sina neno na wewe, mimi nina maswala yangu nataka kuulize. Auliza, kamuuliza maswala na mjibu, kamuuliza na mjibu, kamuuliza na mjibu, kamuuliza na mjibu, mpaka na kusema. Kwa hivyo akaambia anta sayyidul ulama, nimekubali anta sayyidu, wewe katika mabwana wa wanachuoni. Akamkenda zake kutoka mfanyakazi mmoja akapenya, mfanyakazi wa Hasan, wafanyakazi wa Hajaji mmoja akapenya, akamfuata huyo mwanachuoni, akamwambia kwa hisani yako, tangu naingia ninakuona mdomo wako unautikisa, na leo umepangiwa uliwe, lakini leo ankuogopa wewe. Tunamwona sasa Hajaji anakuogopa wewe, nini umefanya au nini ulikuwa unasema? Akaambia dua siku nyingi nasema hivi, na mimi nitaileta wiki inayokuja dua hiyo. Nitaileta. Kuna unaingia hamu kutoa visa una raha. Imepita mambo bwana. Inshallah tufikeni hapa kutoka darasa Qur'an, si kwenye visa. Wallahu a'lam. Kiratul Fatiha. Mwenye swali inshallah ulize sehemu hajafahamu. Pia anatengeneza mtume njia yeye aliyotumia yeye ile kaamrishwa yeye afanye, akaitumia moja kwa moja, ameamrishwa yeye. Sasa sisi baada ya kuamrishwa tusifanye njia kama hizi. Sisi tumuombe Allah adhihirishe tu ukweli bila kufanya kama wewe ufanye nini au Mwenyezi Mungu ana nini. Wewe uko katika ukweli, wewe usidhihirishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kusifanya lolote akawekea huko wale wakaleta kufuru zaidi. Unaona, mbona haijawa kitu? Kwa sababu sisi bado hatujatumwa hivi. Mwenyezi Mungu ana hiari yake pia kufanya, sio kila kwamba ukiomba tena ili inaandikwa usifanye. Swala zuri kuuliza hilo usifanye. Kuomba mwenyewe kwa siri siri haina neno, ya Rabbi dhihirisha ukweli, masuala mbali, lakini tunakaleta mashindano sasa, jengeni huko watu tatu tunakwambia basi usifanye hivyo. Hii ni mpaka kwenye shida unaomba Allah. Tena kuna kugeni kwamba na shida ukashindikwa kwa makusudi kufanya hivyo, hakuna namna ya kufanya hivyo. Hii iliwahi kufika Muislamu mmoja, ilifika katika hii zama nini, kenda mkoani bara, si mkoa gani, kenda katika mambo haya ya mambo ya harakati hizi kusomesha Qur'an nini. Sasa ule mji ule alienda yeye una Wakristo wengi, sijui mbali huko, sijui ni mji gani, imetokezea kweli kweli. Kwa hivyo wakaja wenyewe wakaja wakamzunguka, wakataka kumuua, akamwambia moja kwa watu wenu nini, akaambia mimi sina somesha watu hivi na hivi. Kwa hivyo akaambia sasa, wewe kama wewe unasema kweli Mwenyezi Mungu yupo ndio Mungu mmoja, sasa hivi jua kali inyeshe mvua. Haijanyesha na kuua. Na imemfika, lakini hajasema yule, yeye kaambiwa na wale wamemwambia. Sasa yule afanye nini? Na ile mwito wao ili wamsamehe, walikuwa wanataka kumuua, washakusudia wamuue, lakini kumtumia njia, lete mvua sasa hivi, na mvua itakuja vipi? Yeye hawezi mvua. Akaenda akasali. Hivi kuna vile sema hizi mbeje kuna mtu hai, kama labda mambo ya zamani au yule mtu mwenyewe hai. Kenda basi hana shida yote. Anasema yeye kafahamu tu kuna mtu ushenziwe yashamkuta hayo. Akasali raka mbili, lakini unyenyekevu asema ya Rabbi mnusuru, mimi nataka kuliwa Rabbi dini yako nasurisha hawa. Ya Rabbi hiyo mvua ilete. Raka mbili kwenda kwa mvua. Kumaliza tumegeuka kweli mvua.
Allahu Akbar.
Unaona Mwenyezi Mungu kuna wakati ukienda kweli kweli Mwenyezi Mungu mpaka leo anakunusuru akili.
Walisilimu, lakini walisilimu wakaidi.
Wao wamesilimu watu wengi. Umenyesha kweli, imwagika, naona sakula kanusuru roho yake, sasa kuna uliwa leo, ya Rabbi stiri. Ya Rabbi, kama unashindwa kuteremsha hii, anasema meroromo. Huko sasa dakika mbili ndio mazishi refu wazifanya. Maana tena ukimaliza hainyesha unauliwa. Lakini imenyesha, matokeo haya hapo. Alafu kuna watu tablia. Pia ameshakuta mkasa wake hata kutoka 40 ngapi wameenda siku kwa gani na wao wanaenda simba katuza mbele simba. Kisha kalia na nguruma za simba, na simba harudi nyuma huyo. Yule kiongozi wa tablighi akasema, ya Rabbi, sisi tunakwenda kwa sababu ya dini yako. Naona kajiamini mmoja akatoka akasema, ya Rabbi, dini yako tunalingania. Huyu simba umemuumba wewe, sisi umetuumba sisi, ya Rabbi aondoke. Simba huyo hapo. Wakapita wale wengine na wewe watetemeka washume. Kiongozi wangu asetu wameenda zao, lakini pale ungeenda mbio. Simba akasema, nataka sasa. Ingechukua mmoja mmoja. Lakini mmoja akatoka kwa mbele, sasa mbele katoka mmoja anamsemeza kwa kidole, wewe simba, wewe ni kiumbe kama sisi. Unaona ile kwamba unasema muhimu ile iwe na bitahidi, iwe ibtihad, sio? Kwa hivyo mambo yapo mpaka leo Mwenyezi Mungu ukimwelekea kweli kweli pahali anakunusuru, lakini siwe tena kwamba tushindane kwamba nyie kama mnasema hivi sasa hatutaki kufanya hivyo. Ile imekukuta jambo kumbe una mambo mazuri, lakini sio tena ule ushindani wa hivyo. Hii Mtume kaambiwa yeye fanya fakul, ndio tumesoma, sio kaambiwa fakul, sio? Kwa hivyo ndio akafanya, ndio hivi. Inshallah mwingine mwenye swali. Alhamdulillah rabbil alamin, rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma ij'alna min ibadika salihin rahmatika arhamin. Wa sallallahu Muhammad.